Saa heri ya maombi, sasa kwako tunarudi, sumbuku ya kuondoa shida zetu na pungufu.
Ujumbe wa malaika watatu ni instrument ya Mungu kutenganisha waovu na wema. Kuna lugha ya Kiingereza imetumika katika King James, anasema kutenganisha kati ya grapes na harvest, kutenganisha kati ya wale ambao hawajapokea au hawatapokea muhuri wa Mungu na wale ambao watapokea muhuri wa Mungu. Ndio maana jana nilianza kwa tahadhari nikionyesha jinsi ambavyo ujumbe huu unakwenda hatua kwa hatua. Na leo naomba nirudie hapa kidogo kwamba Mungu hawezi kuhukumu ulimwengu ambao haujahubiriwa injili ya kuokoa ili ulimwengu ukatae uhukumiwe au ulimwengu ukubali uokolewe. Na tunapozungumzia habari ya ulimwengu, tunazungumzia wakazi walioko humo ndani. Na bila shaka mwisho kabisa ukienda na huu mtiririko kwamba wale watakatifu wa Bwana ambao tumekuwa tukiongea habari zao wamepokea ujumbe wa malaika watatu, wengine wamekataa, kwa sababu wakati ujumbe wa malaika watatu unapenya kuhakikisha watu wanapata muhuri wa Mungu, mnyama na mawakala wake tuliojifunza jana, naye anawapiga chapa wale ambao wanamwamini. Sasa swali kubwa kuliko yote utakayoniuliza jioni ya leo ni kwamba je, atakuja na muhuri ambao sasa watakuwa wakigongwa kwenye vipaji vya uso? Kwa sababu muhuri wa Mungu unagongwa kwenye kipaji cha uso. Chapa ya mnyama inagongwa kwenye kipaji cha uso na kwenye mkono. Tofauti iliyoko hapo. Kwa nini chapa ya mnyama inagongwa kwenye kipaji cha uso na kwenye mkono? Ni kwa sababu wale ambao wanagongwa chapa ya mnyama kwenye kipaji cha uso, huu ubongo wa mbele huu ni ubongo ambao unafanya maamuzi. Wanasayansi mnajua kabisa. Kwa hiyo usitegemee hata siku moja kumuona mtu ana muhuri anakuja kumgonga kama jinsi ambavyo wenzetu wanasema. Pale ambapo kupitia ubongo wako wa maamuzi utakapoelewa kwamba Mungu anaokoa na ametuambia tufanye 1 2 3, yakakaa kwenye kichwa chako, huo ndio muhuri ambao haufutiki, kwa sababu tayari utakuwa umegongwa kwenye paji la uso. Kwa hiyo ule uelewa wa mwanadamu kuhusiana na Mungu na kile Mungu anachokitaka na akaazimia moyoni kutenda, huo ndio muhuri wa Mungu unagongwa kwa watakaosikia. Lakini pia ule uelewa wa mwanadamu kwamba chapa ya mnyama ni wale ambao wanaamini kabisa yale mafundisho ambayo Ufunuo 17 inasema ni mvinyo wa uasherati, ambayo mtu anaelekezwa na anaamini kabisa, anapopigia sanamu magoti anasema huyo ni Mungu. Mnyama anakuwa amefanikiwa kupata akili yake, na anapoenda kupiga magoti yake mbele ya sanamu, anapiga kabisa mbele ya sanamu, na anapopiga mbele ya sanamu anaamini ile sanamu anapoiomba inamsikia. Huyo amekula chapa ya mnyama kwa ufahamu. Kwa hiyo ninapoendelea na ujumbe huu wa malaika watatu, kwa nini nakaa sana katika kuelezea? Ni kwa sababu ujumbe wa malaika yule watatu ambao ndio onyo la mwisho kwa ulimwengu. Anasema usipokee chapa ya mnyama wala usisujudie sanamu yake. Sasa huyu malaika watatu ambaye anatoa hilo onyo la mwisho la kutosujudia sanamu ya mnyama ambayo tumeiona jana, lakini pia kutokupokea chapa, hatutakuwa tumefanya vizuri tusipokuwa tumeelewa hiyo chapa ya mnyama ni kitu gani. Kwa hiyo haya mambo tunayahubiri kwa sababu bila kuyahubiri sisi hatuwezi kupona. Na kwa sababu hiyo sasa leo tunakwenda kuangalia habari ya injili ya milele, lakini pia nitagusia pale nilikoishia jana. Kabla ya kugusia pale nilikoishia jana, ukiangalia hapo ubaoni, mada ya siku ya leo ni injili ya milele na maombi. Injili ya milele na nini? Katika maombi yetu tumekuwa tukiomba sana maombi ya kibinafsi. Ukijaribu kuangalia maombi unayoomba toka mwaka jana ulipoanza Januari mpaka ilipofika Disemba, utakuta maombi ambayo unasema Bwana naomba unifanyie, Bwana naomba unipe pesa, Bwana naomba unifanyie, Bwana Bwana Bwana, ambazo zimejaa umimi, na huo umimi ni katika uendeshaji wa maisha yako katika ulimwengu huu. Utakuta umeomba sana katika mambo yako, lakini hukuwahi kumwomba Mungu akusaidie uweze kuungana pamoja naye katika kuipeleka injili ya milele ambayo ndio inayofanya tofauti ya wewe kuitwa Mwadventista Msabato. Sasa wewe mwenyewe jaribu kuangalia maombi yako ya mwaka jana, afu angalie ni mara ngapi uliomba, kwa sababu ninaamini wale mitume walipoomba, Roho Mtakatifu alivyoshushwa na akaja akawapa nguvu siku ya Pentekoste, walipata nguvu, wakachukua mali zao zote wakaziweka shirika, na ndipo walipoweza kwenda sana. Lakini hapo utakuta tumeshindwa kuweka fedha zetu, si zote tulizonazo. Kila mtu labda alete 100,000 moja, tuziweke mezani, alafu tuseme tunakwenda kuhubiri. Au ajitokeze mtu mmoja aseme mimi ninadhamini effort upande wa chakula labda na malazi, alafu kanisa lihangaike na mambo mengine. Sasa mwaka huu ombi lako ili kwamba uweze kubarikiwa, omba kwamba Mungu akusaidie uweze kuisukuma injili ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kingine tunachokitafuta. Kwa hiyo ndio maana nasema ujumbe wa mwaka huu, hebu twende katika fungu elekezi, Ufunuo sura ya 14.
Ufunuo 14 fungu la 6.
Ndiyo.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu akiwa na injili ya milele, awahubirie hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Naam. Aha.
Akasema kwa sauti kuu.
Hata ukiishia hapo ni 14:6 ndio ujumbe wa leo. Mada ya leo nasema injili ya nini? Anasema kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Tumesema malaika, usitegemee kumuona malaika mwenye mabawa. Malaika ni wewe. Unapopeleka ujumbe unaookoa kwa mtu ambaye yuko kwenye pombe, wewe umekuwa malaika. Unapopeleka ujumbe unaookoa kwa mtu ambaye amezama kwenye ibada isiyo sahihi, wewe ni malaika. Na wewe ndio umeaminiwa kubeba injili ya milele. Na wewe Mungu ndio ameweka fedha zake kwako, ili kwamba unapoendelea kutumia katika maisha yako ukumbuke kwamba amewekeza kwako ili wewe uweze kuifanya kazi. Lakini cha ajabu, mwanadamu ameamua kukunja mikono yake. Injili ya milele. Tunapoenda Kwenda kuongea habari za mjumbe wa Mungu. Ameandika jambo hili katika kitabu cha The Great Controversy ukurasa ule wa 464, anasema hivi: kabla ya hukumu ya Mungu kutolewa kwa ulimwengu huu, kutakuwa na uamsho wa pekee wa kiungu kati ya watu wa Bwana kwa namna ambayo haijawahi kushuhudiwa tangu enzi za mitume. Sasa shida ni kwamba utahudhuria katika haya maombi, siku ukisikia kwamba tunajipanga kwa effort ili tuende tukahubiri ujumbe wa injili ya milele, unainama. Wakati unapoinama mfukoni au katika bajeti yako ya mwaka una mpango wa kujenga nyumba ya milioni 20, lakini kutoa shilingi 10,000 au 50,000 kwa ajili ya injili ya milele hamna. Na wakati huo utakuja kuangalia wakati wa mwisho, wakati ambapo milima itakuwa inaombwa ifunike watu, milima nayo inakimbia. Hiyo nyumba ya milioni 20, tetemeko litakapopita itakuwa flat. Na inapokuwa mchanga, kwa sababu mchanga unarudi kwenye mchanga, na wewe umekufa umerudi kwenye mchanga, kitakachosoma ni akaunti yako kule mbinguni. Namba 1, uliwekeza vipi? Namba 2, taji ulionayo ina nyota ngapi? Kwa sababu nyota ndani ya taji ni watu ambao wamepokea Injili, aidha kwa muonekano wako, kwa fedha zako, kwa juhudi zako binafsi. Na anasema mwaka huu tunapaswa kuomba nguvu ya injili ya milele kwa namna ambayo haijawahi kutokea toka wakati wa kanisa la mitume. Kwa lugha nyingine, mitume walimpokea Roho Mtakatifu wakafanya kazi kubwa sana. Kwanza uchoyo ukaisha, ukabaki tu kwa Anania na Safira. Ubinafsi ukaondoka. Japo hapo katikati kuna watu wamefanya mambo makubwa, lakini kalamu ya mjumbe wa Mungu inasema hata kanisa la Philadelphia, hata ule wakati wa William Miller, hakuwahi kutokea uamsho ambao Mungu amesema utatokea katika zama za mwisho. Sasa tunaomba huo uamsho. Ndio maana tuko hapa katika hizi siku 10, tunaomba huo uamsho. Kweli tukitoka uwe umebadilika. Kumbuka, ukiweza kumwomba Mungu akakupa huo uamsho, Mungu anasema vingine ni vya ziada, hata kuzidishia. Mwaka huu usije na mahitaji yako mengi, isipokuwa njoo kwanza na nia ya kufanya kazi ya Mungu, na Mungu atashughulika na mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atashughulika na kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atashughulika na mshahara wako. Utapokea tu barua ya promotion kazini, lakini injili ya milele kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kusema katika sehemu inayofuata, Roho Mtakatifu na uwezo wa Mungu utamwagwa juu ya watoto wake. Wakati huo wengi watajitenga kutoka katika kanisa, ambao kwao upendo wa dunia hii umezidi upendo wa Mungu na neno lake. Na tunafika mahali tunampenda Mungu kwa maneno, si kwa vitendo. Hao watatengwa. Watu 144,000. Hawa ni wale ambao hawajachafua nguo zao katika ulimwengu huu, tabia hazijachafuliwa, lakini hawa ndio watakaosimama. Na hawa sio 144,000 tu, kwa sababu watakatifu walioko duniani leo wanazidi 144,000. Hawa wanawakilisha, ni namba ya 144,000, lakini inawakilisha watakatifu wote watakaokutwa wakiwa hai, wamesimama imara katika ile siku kuu ya Bwana ambayo atakapokuja hakuna atakayeweza kusimama. Ndio maana nilikwambia ukienda nyumbani chukua kitabu cha Ezekieli sura ya 9, utakuta swali kama hili hili linaelezwa.
Ni nani atakayesimama? Swali linaulizwa, na ndipo ukisoma Ezekieli sura ya 9 kuanzia fungu la 4 na kuendelea, lugha hiyo hiyo utaikuta kwamba malaika anasema msiwadhuru. Walikuja watu sita, malaika sita wakasimama. Lakini katika hao malaika sita, ukisoma kitabu cha Ezekieli, mmoja alikuwa amevaa bafta. Tunaposema bafta ni mwandishi ambaye anakuwa na kidau cha kuandikia, na kazi ya huyo ilikuwa ni kuandika majina ya waliowekewa muhuri. Na huyo aliyekuwa amevaa bafta alikuja na wengine watano waharibifu kwa ajili ya kuangamiza. Sauti ikatoka, msiwaangamize kwanza mpaka tutakapomaliza kuwawekea muhuri. Hapa katika kitabu cha Ezekieli sura ya 9 anasema wale wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yanayofanywa duniani. Sasa leo machukizo yanafanyika, ibada za sanamu zinafanyika, na wewe unaenda kushiriki. Sitaki kuambia kwa namna gani. Na siku nilisema mimi ukiniita kwenye ubarikio, ukiniita kwenye ubatizo wa mtoto, nikija nakuja kama mwinjilisti. Nikifika hapo lazima fursa nitakayoipata niseme jamani, tumekosea kidogo katika Biblia. Tumekuja kwenye hafla sawa, lakini watoto hawabatizwi, kwa sababu anayebatizwa ni yule mtu ambaye amefikia kufanya maamuzi. Watoto wanabarikiwa. Sasa ukifika katika karamu ya namna hiyo, ukaketi chakulani ukala, alafu bila kusema kama Yohana alivyomwambia Herode, huyu mwanamke sio wa kwako, huyu ni wa ndugu yako Filipo, japo ilimgharimu kichwa, hakuna shida. Wewe unaenda unakaa pale, unashika mkono, unatoka, unaenda na kiduku, unaanza kuimba shetani mama mkwe amekalia msumari, unawasindikiza, wanaenda kutoa zawadi, kufanya machukizo. Ndio maana ukiangalia anasema, soma vizuri uelewe Biblia yako, katika hicho kitabu cha Ezekieli sura ya 9, muhuri unawekwa kwa watu ambao wanalia na kuugua kwa sababu ya machukizo yanayofanywa. Na huo ndio ujumbe wa malaika. Tumezibwa midomo kwa sababu ya kucompromise. Ukiwa na shida unaenda kukopa. Lini utakuja kumwambia hiki hili ni kosa? Kwa hiyo muhuri unagongwa kwa watu ambao wameshapokea Injili. Hawa wakati wa Ezekieli waligongwa na walikuwa wanaandaliwa kwa ajili ya maangamizi ya Babeli. Lakini hili fungu lilolisoma hapa, wanagongwa muhuri baada ya kupokea ujumbe wa malaika wangapi? Unajua kuna watu wengi wanakufa bila muhuri, si kwa sababu ni wa dhambi, ni kwa sababu mwaka mzima umepita, idara zote ndani ya kanisa, mkuu wa huduma, hazijafanya kazi, hawajapokea muhuri. Alafu wewe unakuja hapa kila Sabato kula karamu ya neno. Unajua hapa wewe hujaja kula karamu ya neno, hujaja kula chakula, ni petrol station unakuja kuongeza mafuta ya Roho Mtakatifu. Na kama ibada ya siku ya Sabato itakuwa imekubariki, ukitoka hapa lazima Sabato inayofuata uje na ripoti ya kazi uliyofanya. Hasa binti Mwandi wa watu hapa anaanza kusema walioshuhudia, watu wameinama. Waliosoma Biblia zao, watu wameinama. Kanisa limeshapoteza uelekeo. Ndio maana tunaomba uamsho kama unavyosemwa. Anafuata, anaendelea kusema mjumbe wa Mungu, wengi wao wachungaji pamoja na watu wa kawaida watapokea kwa furaha kweli hizi ambazo Mungu amesababisha kutangazwa wakati huu ili kutayarisha watu wake kwa ajili ya kurudi mara ya pili kwa Bwana. Hiyo ndio siku ya nani?
Na Bwana hawezi kuja mpaka crisis, mpaka mgogoro, mpaka dhiki iliyoko katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13 kuanzia fungu la 11 kuendelea, wakati mnyama wa pili anapoendelea kufanya kazi ya kuhakikisha watu wanapokea chapa ya mnyama, ya kuhakikisha watu wanaabudu sanamu yake, ya kuhakikisha haya mambo yanaendelea, hapo ndipo Yesu atakapokuja. Kabla ya hapo lazima tuamke. Bwana Yesu asifiwe. Na hatuwezi mpaka tujifungie gorofani tuombe Roho Mtakatifu. Ndio maana tumekuja hapa. Hiyo ndio injili ya milele. Somo letu katika siku ya leo, katika slide inayofuata, anasema Mungu ameipatia sayari hii ujumbe wa muhimu sana uliokusudiwa mahususi kwa ajili ya wakati wetu huu katika jumbe za malaika watatu wa Ufunuo. Mtume Yohana akiwa kizuizini katika kisiwa cha Patmo anatutambulisha katika jumbe hizi. Anaendelea kusema tunatakiwa kuzingatia mambo matatu kabla hatujaingia katika ujumbe wenyewe. Mambo mangapi? Mambo mangapi ndugu zangu? Jambo la kwanza ni kuwa ujumbe huu ni wa kimbingu, sio wa Pastor Temba. Na kwa sababu ni wa kimbingu, unakuja moja kwa moja kutoka katika kiti cha enzi cha Mungu. Lakini shetani anakuambia puuzia. Yaani shetani yuko makini ili hata huo mbaraka Mungu aliyokupa ushindwe kuupeleka. Unaonekana kutolewa kwa wanadamu na malaika anayeruka katikati ya mbingu. Jambo la pili. La kwanza, ujumbe ni wa kimbingu. Jambo la pili la kutambua kuhusu huu ujumbe ni kuona malaika akiruka. Minsi ya kuruka ni kwamba ni ujumbe wenye umuhimu wa haraka, ni lazima utangazwe bila kuchelewa. Ndio maana tumeufunga mwaka kwa ujumbe huu na tumeufungua mwaka kwa ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anaendelea kusema jambo la tatu ni kuwa ujumbe huu ni wa milele, sio wa kizazi hiki wala sio wa kizazi kilichopita, ni wa vizazi vyote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikiwa kuna watu ambao wataingia katika mavumbi, wataingia kaburini, ambao tulipaswa kuenda kuwaona, alafu hatukwenda kuwaona, lile fungu la kitabu cha Ezekiel nafikiri sura ya 3, naposema umuonapo mtu mwovu akifanya yaliyo mabaya, usimwambie atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako. Mwaka 2022 tutubu. Na ndio maana leo tutatubu dhambi hii. Tumesahau kwamba ujumbe huu umetoka kwenye kiti cha enzi, tumesahau kwamba ujumbe huu ni wa haraka, na tumesahau kwamba katika jambo hili la tatu ujumbe huu ni wa milele. Asipite mtu akatize mtu mbele yako uache kumpa huu ujumbe. Na waliokabidhiwa ujumbe huu jana niliwaambia ni wale wa Adventista, ambao tunaposema Waadventista ni watu wanaongojea Yesu Kristo mara ya ngapi? Sasa tumeona kwamba ujumbe ni wa mbingu, ujumbe ni wa haraka, alafu ni wa milele. Unasubiri nini? Kwa nini sasa usipige magoti na kwenye boksi hili ukaweka kitu ambacho Mungu atakusikia kwa haraka? Na hicho kitu ni kwamba usipoomba nguvu za Roho Mtakatifu hauwezi kwenda na ujumbe. Tumalizie kwenye mada yetu ya jana. Edram amesoma Ufunuo sura ya 7 fungu la kwanza mpaka la 8. Watu wanawekwa muhuri.
Lakini hawawekwi muhuri. Sasa shida ni kwamba ukikana huu ujumbe alafu usipotoka kuupeleka wewe, na wewe upokei muhuri. Sasa na hasara ni ya nani? Kwa sababu anayewezesha ujumbe huu uweze kuhubiriwa ni Roho Mtakatifu. Na Yesu mwenyewe aliwaona hata wale mitume, tunaambiwa wakati walipokuwa pale Yerusalem wakaomba Roho Mtakatifu ashuke wakati wa Pentekoste, ndipo walipofanya kazi kubwa ambayo haijawahi kutokea mpaka kizazi hiki. Na hapa tunaambiwa lazima tuifanye hiyo kazi kwa sasa. Ukisoma Matendo sura ya kwanza nafikiri fungu la 6, utakuta wanafunzi wanamwambia Yesu, huu ndio wakati ambao unakwenda kutuletea ufalme. Yesu anawaambia, sio kazi yenu kujua nyakati za Mungu, ila ninyi mko hapa kama wajumbe. Ninachojua mtapokea nguvu akiisha kuajilia Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Ukishindwa kuwa shahidi wa Mungu, wewe hauna Roho Mtakatifu. Shetani amekukalisha kwenye masimango, shetani amekukalisha kwenye manunguniko, shetani amekukalisha kwenye kuchunguza maisha ya watu, na vitu hivyo vyote vinakwenda, unashindwa kutoka kwa sababu hauna Roho Mtakatifu kwenye moyo, umeruhusu kitu kingine. Ila Yesu anasema, ninajua mtapokea nguvu akiisha kuajilia Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu hapo nyumbani Yerusalem, mtakuwa mashahidi wangu hapo Samaria, mtakuwa mashahidi wangu Yudea na miisho ya nchi. Huo ndio ujumbe wa malaika watatu. Huwezi ukawa shahidi wa Mungu bila kuhakikisha kwamba umetangaza watu vitu vitatu: mche Mungu na kumtukuza, maana saa ya hukumu yake imefanya nini? Msujudieni yeye. Bwana Yesu asifiwe, aliyefanya mbingu na. Kwa hiyo ujumbe wa malaika wa kwanza, anapotoka huyu mjumbe, nimesema usisubiri kuona malaika mwenye mabawa. Malaika ni wewe. Na ukikataa, jua unanyemelea kwenye chapa ya mnyama katika yale makundi yake matatu. Aidha uwe kwenye kundi la nabii wa uongo, aidha uwe kwenye kundi la mnyama, au uwe kwenye kundi la joka. Na mnyampara anayemtegemea mnyama wa pili wa Ufunuo sura ya 13 ambaye ana pembe mbili lakini ananena kama joka, ambaye anaonekana ni mpole kama kondoo lakini amejificha nyuma na ajenda za shetani. Ndio maana anaitwa ni mnyama mwenye pembe mbili. Tutakuja kuangalia alivyoibuka, taifa la Marekani lilivyoibuka. Limeibuka kweli, kuna USAID, unaenda unajaribu kuangalia, ndio linalotoa misaada, linafanya nini? Kweli ni pole kama kondoo, lina mamlaka pembe, kwa sababu unapozungumzia habari ya pembe ni mamlaka, ni mnyama mwenye mamlaka, lakini pamoja na mamlaka alionayo, lakini ni kondoo, ni mpole, anasaidia watu, lakini ukimkorofisha akiinua pembe unakung'utwa. Ndio maana Saddam Hussein hayupo. Pembe ni kondoo ambaye ni mpole lakini anapiga. Ndio maana ukienda po Arabuni amevuruga na ana washirika wake. Kwa hiyo huyu atanena kama joka. Muda wa kunena kama joka ukifika, ikiwa sasa wewe haujapokea muhuri wa Bwana hautasimama. Ndio maana hawa 144,000 wanaonekana kusimama kwa sababu wamepokea ujumbe wa malaika wangapi? Na walipopokea ujumbe wa malaika watatu, Mungu anasema si wakati wa kuharibu. Mungu ametuweka tena kwa mwaka 2022 ili kwamba tusimame wakati malaika wanaendelea kusubiri kuangamiza, na wapo wengine wameshikilia pepo. Tuhakikishe tunapita kutoa ujumbe ili watu wa Mungu wapate mihuri, waweze kusimama wakiwa miongoni mwa wale 144,000. Na ndio maana ukienda sasa katika fungu la 6, Ufunuo sura ya 6 fungu la 14 na 17, unaona sasa anasema Hapa tayari mihuri imepigwa katika Ufunuo sura ya 7. Ni nani atakayesimama wakati siku ya Bwana inakuja kwa uharibifu? Nani atakayesimama? Hivyo utasimama na nyumba ambayo ulikuwa ukiijenga ukashindwa kuhubiri Injili na sasa umekosa muhuri wa Mungu, unaweza kusimama? Kwa sababu wanaosimama, tunarudi pale kwenye Ufunuo sura ya 7 fungu la kwanza, watakaosimama ni wale 144,000. Wewe utasimama? Mwaka huu ni mwaka wa kumwomba Roho Mtakatifu, na kwa sababu hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo vita imekuwa kubwa. Sasa watu wanaona hawawezi tena kusimama mbele za Mungu, wanaanza kukimbia, wanaikimbilia milima iwaangukie. Wale ambao walikuwa ni watawala wa nchi wanashindwa kusimama, lakini hakuna anayesimama. Mwaka huu usihangaike na vitu vidogo vidogo. Kusudia kuhubiri, kusudia kufanya kazi ili uweze kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kabla 144,000 kusimama, wanapitia kwenye changamoto ambazo ikiwa hauna nguvu ya Roho Mtakatifu huwezi kuzipitia. Changamoto ya kwanza tumeiona ni hii ya Ufunuo sura ya 13 fungu la 11 mpaka 18. Na hapa ni wakati ambapo anaibuka mnyama wa pili katika kuwatesa watakatifu. Na huyu atawezesha, jana tulizungumzia, atawezesha sanamu kutiwa pumzi. Sanamu hii zimeshasimamishwa toka wakati wa marehemu Tony Palmer, ambaye alihubiri kitu kinachoitwa Unity in Diversity, akafanikiwa kulirudisha kanisa la Lutheran kutoka kule ambako walikuwa wamekosana miaka mingi iliyopita. Baadaye wakafanikiwa kuleta dini zote sehemu moja katika uvuli mmoja. Baadaye wakafanikiwa kupenya katika baraza kuu la makanisa ambalo linaitwa World Council of Churches. Baadaye wakaingiza ndani yake viongozi wa dini zote ambazo unazijua katika dunia hii, Shinto, Confucius, Islamic, wote wakaingia hapo katikati, wakasaini mikataba ya umoja katika mfarakano wa imani. Mimi sijui lugha imekaaje. Yaani ni umoja katika mfarakano wa imani. Na sasa kinachosubiriwa ni utekelezaji wa yale yaliyokuwa yameandikwa kwenye hiyo mikataba, kitu ambacho kiko karibu sana. Sasa wewe wakati anaenda, wakati watu wanagongwa muhuri, Mungu ashukuriwe kwa sababu mwaka huu Mungu amekulinda tena ili upokee muhuri. Semeni amina. Sasa unapotoka katika mizunguko yote hii ambayo tunaizungumzia hapa, ukienda katika sura ya 14 fungu la kwanza mpaka la 5 utaona washindi wanaosimama. Ufunuo 14 1 mpaka 5. Na baada ya hawa washindi wanaosimama kwenye Ufunuo 14 1 hadi 5 utakuta hawa wamemshinda. Kumbuka Ufunuo 13 ni pambano kuu kati ya mnyama, sanamu na hesabu na namba ya hesabu ya jina lake. Sasa hapo kwenye hesabu ya jina msipaone kwamba pamekaa kimafumbo. Ikiwa umejifunza hata kwa njia ya mtandao hizi lugha za Kigiriki na Kiebrania, kila herufi ina namba. Yaani ukikuta A ina namba yake, ukikuta B ina namba yake, kila herufi inakuwa na namba. Sasa wale watu wa zamani walikuwa wakitumia herufi ili kuwaficha watu wasielewe jina, lakini ukimkuta mtu wa dini hiyo anapoenda kusoma hizo namba kama inavyosomwa 666, anakuwa ameshaelewa namba ya hiyo herufi na ameshaelewa jina. Katika Kiebrania hata ukilitafuta jina langu au ukatafuta lugha ya Kigiriki, hata utafute jina langu, Hata Kilatini kina namba. Kwa hiyo ilikuwa kuna kitu kinaitwa graphic illustrations, ni vitu ambavyo vilikuwa vinatumika, walikuwa wakitumia namba na maumbo. Na ndio maana unaweza ukakuta nchi ya Tanzania inafahamika kwa sura ya twiga. Lakini ukienda Kenya, nchi ya Kenya haifahamiki kwa sura ya twiga. Wana mnyama fulani wamemweka. Kwa hiyo kila nchi ina alama ya mnyama. Na ndio maana unaposoma kwenye Biblia habari ya mnyama usitegemee utaona nguruwe anatoka kwenye maji siku moja. Hapana, hii ina maana kwamba huyu mnyama tunayemzungumzia hapa anawakilisha nchi, kama vile ambavyo katika dunia nzima ukitaja tu twiga mtu anajua hiyo ni nchi ya Tanzania. Kwa hiyo wanaposema wanyama wanazungumzia mamlaka. Lakini pamoja na hayo, majina nayo kwa herufi za Kiyunani pamoja na Kiebrania, kila jina lina namba. Kwa hiyo ni rahisi sana kwa mtu ambaye amejifunza hizi namba, akiangalia tu anajua hili ni jina fulani. Ndio maana hapo hajasema kwamba hii ni namba ya kinabii, amesema ni hesabu ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haiwezi kutusumbua katika kuifahamu. Na kwa sababu hii ndiyo maana sasa unapoingia katika Ufunuo sura ya 13 ni pambano. Na ufunuo na pambano hili lipo kati ya watu wa Mungu na wale wa mnyama, sanamu yake na namba ya jina lake. Hauwezi ukashindwa ukiwa na Roho Mtakatifu kuelewa. Na unapoenda sasa kutoka kwenye Ufunuo sura ya 13 unakuja kupambana na washindi katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14. Sasa tunahamia sura ya 14 1 mpaka 5. Hawa ambao tunaona hapa ni wale waliomshinda mnyama na sanamu yake. Unaona hao 144 hao washindi hao 144,000 wameshinda kutoka kwenye pambano la Ufunuo sura ya 13. Na wameshinda kwa sababu gani? Ushindi wao ni kwa sababu unapoingia 14:1, 14 Ufunuo sura ya 14:6 na kuendelea sasa, wameshinda kwa sababu ya ujumbe wa malaika wangapi? Na unapoendelea na mambo haya, ukienda katika kitabu cha Ufunuo sura ya 15 fungu la 2 mpaka la 4, ushindi unapatikana kwenye hitimisho la wale ambao walisimama. Kumbuka sifa yao namba 1, hawajajitia unajisi na wanawake. Hapa usichukulie wanazungumzia zinaa ya kimwili, wanazungumzia zinaa ya kiroho. Unajua katika sura ya kiunabii mwanamke amebeba sura ya kanisa. Kwa hiyo hawajajitia unajisi kwenda kuabudu sanamu na vinyago, bali wamemwabudu Mungu aliye Mungu wa milele, kwa sababu vita kubwa ya siku hizi za mwisho itakuwa dhidi ya ibada ya sanamu na ibada kwa Mungu. 144,000 ni washindi waliosikia ujumbe wa malaika watatu. Ikiwa umeshindwa kuuishi ujumbe wa malaika watatu, hautaweza kuupeleka, ila ukiuishi utaupeleka. Hawa 144,000 wana wimbo ambao wanauimba wao, hakuna mwingine anayeweza. Hawa 144,000 wakikutana na shetani anakimbia. Hawa ndio watakaosimama kwenye bahari ya kioo. Ikitokea Yesu anakuja leo, je, uko sawa? Hilo ndio swali la kujiuliza. Na hawa 144,000 hawawezi kusimama kama Mungu hajafunua ujumbe. Na ndiyo maana kesho tutakuja kuangalia mara tu baada ya ujumbe wa malaika watatu, kilichofuata ni kutenganishwa kati ya waovu na wema. Kwa maana ujumbe umehubiriwa duniani kote, japo wewe mwenyewe unausimamisha hapa.
Nilisema message yako moja ni ya muhimu sana kama itapeleka kitu cha kuokoa mtu. Ujumbe wako mmoja Facebook ni wa muhimu sana kama utapeleka ujumbe wa kuokoa mtu. Ni wangapi unawabariki? Bwana Yesu asifiwe. Kwa bando lako, kwa huduma yako, hasa bando unaweka kwenye simu, baby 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 baby. Watu wazima mpaka leo wanaitwa mababy aise. Sijawakataza kwa sababu ndio lugha zenu za leo. Baby baby. Ha? Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia katika maombi. Kabla ya kuingia maombi, naomba nenda kwenye slide moja hapa ambayo ina fungu la Isaya 43:25. Nisikuhamishe. Leo tuna mambo makuu mangapi? Jamani, semeni basi matatu. Mambo makuu. La kwanza, injili hii ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. La pili, ya haraka kwa sababu inaruka. Sasa mbona wewe uko juu inapita ndege, wewe unatembea na baiskeli huku chini? Kweli hiyo spidi iko sawa na wewe? Yaani kama malaika wanaotembea na hii sasa hivi wanaenda kwa mwendo wa jet, afu wewe bado unatembea na baiskeli. Na tatu ni ya milele, ni ya watoto, ni ya watu wazima, ni ya wazee. Kwa hiyo hawapasi kupitwa nayo. Tumia mbinu zote kuipeleka, hata kama hawataki kusikia, ushuhuda unatosha. Sasa tuombe tupate nguvu ya Roho Mtakatifu. Habari njema hasa ni kwamba Mungu tayari anafanya kazi katika maeneo haya ambayo ni magumu kufikia. Anatualika tumfuate, tumtafute ili tupate nguvu za kukamilisha kazi iliyoko mbele yetu. Sasa jambo la kwanza ambalo linaweza likakupa shida ni shetani anaweza akaja kukuonyesha maovu yako. Akija mwambie nilishasamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kitabu cha Isaya 43:25 anasema, mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Haleluya. Yeye anafuta. Ole wako huo unaangalia unaanza kusema hey, fulani fulani, unakariri dhambi ya juzi, wakati mwenzako usiku wa leo ameshaachana nayo. Itakula kwako, mbinguni utaenda, utashangaa yeye yupo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anafuta makosa na akishafuta hakumbuki. Warumi 16:20 anasema, naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi. Yaani usifike mahali shetani akakutishia au akafanya nini tena. Huwa ninaonya mbele. Kuna watu hapa, hata juzi nilikuwa na mtu mmoja tena akasema eti mtu akiwa na pepo anamsumbua basi huyo mtu ana dhambi. Futa hiyo kauli. Hautofautiani na wale ambao ilifika mahali wakamwona kipofu ambaye ni toka azaliwe, wakamfuata Yesu wakamuuliza, hivi huyu kipofu kati ya yeye na wazazi wake ni nani aliyetenda dhambi? Yesu akawajibu, si yeye wala si wazazi wake, ila hii imetokea ili jina la Bwana litukuzwe. Na siku hiyo Yesu akamponya yule kipofu, jina la Bwana likatukuzwa. Nimefanya hii huduma, nimefanya counseling kwa watu wengi. Ninachojua, mtu haji kwenye maombi wala hashiriki na wewe katika kuomba, anamwona ni mdhambi, alafu anaondoka. Akifika huko anaenda kupanua mdomo. Kaa naye chini, ufanye naye counseling uone, ndio utajua ni mdhambi au sio mdhambi. Na hii ndio maana imenipelekea nafika mahali nikikutana na mtu mwenye tatizo, naacha shughuli zangu zote, ninaamua kukaa naye mwanzo mwisho, kwa sababu ninajua shetani anataka kuchukua nafasi na kunyoosha vidole. Lakini hata wakati wa huduma ukiambiwa njoo, unalala mbele. Na huko unakwenda kulala, badala ya kuomba unaanza kusema yule mdhambi yule. Kuna watu ambao wanaingia katika changamoto, Mungu ameruhusu. Ndio maana anasema jaribu alikuwapata ninyi, ila lililo kawaida ya kibinadamu, ila amefungua mlango. Hapo ndiko ambako nilijifunza kuomba bila kupiga magoti, kwa sababu unapomwombea mwenye pepo ukipiga magoti unalisujudia. Acha kabisa huo mchezo, huwezi kwenda kulipigia magoti. Alafu ile ya wakati fulani kushika anaweza akakupiga. Nikajifunza ile ya kusimama pembeni, natembea alafu nanyoosha mkono, namwambia kwa jina la Yesu Kristo ondoka, kwa jina la Yesu Kristo ondoka. Unapasha moto hata hiyo simenti, unaiwasha moto wa Roho Mtakatifu, huku ana vibrate. Ataanza kufanya kama nyoka hivi, sio afanya nini, unashughulika naye, anaondoka. Ndiko nilikojifunza hayo maombi. Alafu nikapata jibu moja kichwani, kumbe mapepo yapo, lakini kuna kiboko ya mapepo. Na hapo ndiko nilikopata ujasiri huu mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ifike mahali, tusifike mahali pa kuwafikiria watu vibaya. Yeremia 30 anasemaje? Hapa nilikuwa Rumi 16:20. Naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja nanyi. Amina. Yeremia 30:17 anasemaje? Maana nitakurudishia afya. Bwana Yesu asifiwe. Nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambaye hapana mtu Ameuzungumzia mji wa Sayuni, Yerusalemu. Wewe mwaka huu toka na ujumbe wa malaika watatu, uangalie haya mafungu yanavyotenda kazi katika maisha yako. Yeremia 30:16 anasema, basi watu wote wakulao wataliwa, na adui zako wote watakwenda kufungwa, kila mmoja wao, na hao waliokuteka nyara watatekwa, na wote waliokuwinda nitawafanya kuwa mawindo. Leo hii unapoomba, piga magoti, mwambie Yesu, sasa wafanye mawindo wote, kwa maana mimi natoka kwenda kufanya kazi. Tunaenda kuungama na kudai ushindi, na baada ya hapo tutaimba wimbo mmoja, na huo wimbo utakapoisha tutaingia katika maombi, na tutakuwa tumefunga kipindi chetu ikiwa ni saa 11 na dakika 31 kufikia dakika 45 tutakuwa tumetoka. Kuungama na kudai ushindi. Bwana, hebu tuende kwa pamoja. Utusamee Bwana, tusimame na wimbo namba 34. Twende kwa slide hapo. 34, mwimbishaji aliyeko hapa tunaomba atuongoze mara moja.
Nipe habari za Yesu, tuimbe.
Sana.
Kisa chake cha thamani hunipendeza sana, jinsi malaika wengi walivyoimba sifa alipoleta amani kwa watu wa dunia. Nipe habari za Yesu. Kisa chake cha jinsi nipe habari za Yesu za moyoni mwangu. Sana msalaba alivyosulubiwa, jinsi walivyompiga kisa chake cha rehema, upendo wake kwangu, aliyetoa maisha wokovu. Nipe habari za Yesu. Kisa chake cha thamani hunipendeza sana. Tunakwenda kuungama. Unapokwenda kuungama, hebu muombe Mungu akusamee kwa kushindwa kuihubiri injili ya milele huko nyuma. Omba ule uamsho. Unapoungama, muombe Mungu akusaidie upate ule uamsho. Kabla ya kuungama, slide iliyoko hapo naomba uicheze. Anasema Mungu ananipatia namna ya kutambua na kufurahia ujumbe wa injili. Ananipatia furaha ya wokovu na kubadilisha maisha yangu kiasi kwamba wengine wanaponiona wanaona uwezo wa injili katika utendaji na hivyo kuvutwa kwa Yesu. Kisha katika Ufunuo 14 anasema nikaona malaika mwingine akiruka katika mbingu mwenye injili ya nini? Muombe Mungu, tubu dhambi ya kuto kuruka, na umuombe Mungu akujalie kuruka kama malaika, kuhakikisha Fursa yoyote ulionayo unaitumia. Tupige magoti. Baada ya dakika mbili nitaomba, tutasimama, tutaingia kwenye maombi, tutafunga. Baba yetu, muumbaji wetu, mfalme, watoto wako wamepiga magoti, na huenda kuna namna ambayo hawakwenda sawasawa na mapenzi yako kwa mwaka 2021. Ninaomba Bwana nguvu ya pekee ya kumwagwa kwa Roho yako Mtakatifu atakayebadilisha maisha yetu. Roho huyo atakayetuwezesha kuingia kazini ili tuweze kupata nguvu, kwa sababu anapotuijilia tunapata nguvu. Atupe nguvu ya kuwa mashahidi wako. Ikiwa maisha yetu ya kukutukuza, tunaomba mwaka huu yatukutukuze. Ikiwa maisha yetu ya kukutangaza, tunaomba mwaka huu ya kutangaze. Ikiwa kuna mahali tulienda kinyume, tunaomba upokee maungamo ya watu wako na toba walioitoa, ili Bwana uanze na sisi kwa nguvu ya Roho Mtakatifu na ujumbe wa Injili ya milele kwa mwaka huu 2022. Tunaomba kupitia jina la Bwana Yesu Kristo. Amen.